Bila shaka basi, mpendwa msikilizaji, mambo swafi tena zaidi kama vile nilivyokuahidi kwamba nitakuwa na mgeni na tayari mgeni wetu amelanda, licha kijibaridi, licha ya kadhalika. Mimi hapa basi niko sawa, licha ya sauti hivyo shaka. Next time akikuja haitakuwa hivi. Karibu nimwambie tu asije, maana sauti inakaa kuogofya, lakini kajua ni daktari. Kwa hivyo daktari hana tatizo, ako sawa. Naam, naongea kuhusu Dr. Geoffrey Wango ambaye basi of course ana titles nyingi. Yeye pia ni psychologist, yeye ni doctor, yani ako na mambo mengi. Karibu sana daktari ndani ya studio.
Asante.
Habari ya leo?
Mzuri sana.
Ehe.
Nimefurahi sana kuja kwa studio leo.
Kile nafurahia tu na daktari, you are ever happy.
Yes.
Sijui siri yako ni ipi daktari?
Unajua by the way kuwa naambia watu mimi nimesoma na ni kweli niko na PhD, lakini mimi ni Mkristo.
Ehe. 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 Ehe.
Mimi naamini Mungu.
Yes.
Yes, sababu najua Mungu wako.
Ehe.
Najua. Si naamini.
Ehe.
Hapana, najua.
Unajua we si wale wanasema wanadamu, we si wale walisoma ile biolojia kusema wanadamu wali evolve, evolution.
Unajua ile kitu iko unajua kukosa kujua ni kitu baya.
Ehe.
Unajua kuna masomo ya aina mbili. Kuna masomo ambaye unafika pahali unaanza kuona ni kama ni yako.
Yes.
Tuseme ukweli, mimi na wewe, sisi hatukujileta kwa ulimwengu.
Mm-hmm. Yes. Sure.
Kwa nini unakubali haraka hivyo?
Ni ukweli, hiyo ni ukweli.
Hatukujileta hapa.
Ehe.
Kwa hivyo hii ulimwengu
Hata hatukuandika barua.
hata na hii, kwa hivyo ulimwengu iko na mwenyewe. Na mwenyewe ni Mungu.
Ehe.
Kwa hivyo sasa saa ingine tunafikirianga tukisoma sana tunajisahau.
Yes. Mm-hmm.
Na by the way, saa ingine sana sababu mimi ni daktari wa saikolojia, huwa naambia watu pahali msongo wa mawazo inaanzia ni hapo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unajua hata saa ingine unafikanga unajisahau.
Mm-hmm.
Na kujisahau ni kitu ya baya sana. Na na nikikupea mfano mwema sana.
Mm-hmm.
Mimi kama msaikolojia huwa nafurahisha watu sana. Huwa nawaambia, sijui kama umewahi kusoma, wewe ndio uko na Biblia zaidi kunishinda.
Yes.
Sijui kama umewahi kuona hii mfano inapeanagwa ya Nicodemus.
Ehe.
Unajua kuna kastori ka Nicodemus. Tulisomeshwa tukiwa Sunday school. Hata mimi sijakasahau.
Yeah. Yes.
Kanaendanga Nicodemus alienda kwa Yesu, akamuuliza,
Niambie.
niambie.
Ehe.
Na alienda kama ni usiku.
Ni usiku.
Haya.
Alijificha.
Basi umeshapata habari.
Ehe. Ehe.
Alikuwa amejificha.
Yes.
Hiyo story iko na maana mbili.
Ehe.
Sasa iko na ya Ukristo.
Ehe.
Kwa Ukristo Nicodemus aliambiwa namna gani? Aliambiwa tafuta. Tafuta, aliambiwa nini? Lazima uzaliwe mara ya pili.
Mhm.
Kwanza sasa nataka kukufundisha kitu mbili itakustua leo.
Ehe.
Ya kwanza nataka ukiwa Mkristo unaijua.
Mhm.
Aliambiwa azaliwe mara ya pili.
Ehe.
Leo nisikufundisha Biblia sababu mimi si reverend.
Yes. Naam.
Hiyo ndio kuachia ukuje muulize reverend. Sasa acha nikufundishe philosophy sasa na psychology philosophy.
Ni sawa. Ehe. Yes.
Imagine wewe uambiwe uzaliwe mara ya pili.
Nirudi kwa tumbo ya mama? Nizaliwe tena?
Umuoni ukimwangalia sasa nimekwambia tumetoka kwa dini, tuko kwa philosophy.
Ehe. Yes.
Ukimwangalia Yesu hivi, wewe uoni kama Yesu kichwa yake ni baya.
Unaona
Huyu mzee anasema nizaliwe.
hayuko sawa.
Hebu imagine vile huko uzaliwe mara ya pili.
Ehe. Hii mifupa, hii kichwa.
Lakini kwa kisaikolojia na kwa filosofia na logic huwa tunasoma hiyo story sana.
Ehe.
Kwa sababu Yesu kuna kitu alikuwa anasema.
Ehe. Mm.
Na nilikwambia utastuka.
Ehe.
Unajua alikuwa anamwambia nini?
Yes.
Kuna vitu mbili ya kusaliwa.
Mhm.
Kusaliwa ni mara mbili. Kuna ile kusaliwa Mungu alikusaa. Ulizaliwa.
Mhm.
Lakini mara ya pili lazima ujue Mungu.
Ehe.
Umeona hiyo?
Yes.
Ya Wakristo.
Ehe.
Hivyo ndio nilikuwa namwambia.
Yes.
Lakini nao ile kitakustua ni ya saikolojia na philosophy.
Ehe.
Kusaliwa ni mara mbili.
Mhm.
Ya kwanza ni kusaliwa. Ya pili ni kupata kitu itaitwa purpose and meaning in life.
Yes. Purpose and meaning in life.
Yes.
Yes.
Sasa hivyo ndio Yesu alikuwa anasema.
Ehe.
Sasa ukiwa kuna mtu anasomanga anakosa purpose and meaning in life. Na leo nilisema usilisema tu wageje wanaume.
Mhm. Ehe.
Sasa sijui kama maisha kufika hapo, tumefika hapo.
Wow. Ehe.
Watu wengi ambao hukosa purpose and meaning in life ni wanaume.
Yes. Aha.
Yes.
Na labda tunapoenda hapo.
Kwani tumeenda haraka sana mpaka
Tunapoenda hapo kwa wanaume.
lakini kwa sababu umeona purpose and meaning ya maana ni gani?
Yes.
Kwa sababu ulizaliwa.
Mhm.
Kwa hivyo wewe hiyo ni kitu ya maana sana. Hiyo inaitangwa physical.
Mhm.
Lakini ingine ya pili ni wewe unatafuta namna na maana yake.
Yes.
Unaona? Ukipata maana yake, sasa ndio umeniuliza kwa nini huwa nafurahi kila siku.
Yes.
Kwa sababu lazima ujue maana ya maisha yako iko kwa Mungu.
Kwa sababu hata ile masomo niko naye na huwa nashukuru Mungu kwake.
Yes. Yes.
Si yangu. Hapana. Hata ile akili niko naye si yangu. Hata ile maisha si yangu.
Ehe. Ehe.
Ni ya Mungu.
Yes, yeye ndiye amekupa kila kitu.
Ni yako.
Yes.
Hata wacha hivyo, maisha tena ni yangu. Mimi ni mfanyikazi wa Mungu.
Ehe.
Nikimaliza kazi yangu kama Paul, Mungu ananiita.
Yes. Ukikimbia vita vilivyo, pigana vita vilivyo vyema.
Unapigana hata vita si zako.
Ehe.
Hapana, hata hii kazi unafanya si yako.
Unajua kuna mmoja ambaye Mungu alimuita mpumbavu.
Yes.
Alijaza gala zake akasema sasa roho tulia, mali ponda raha.
Yes. Wapi, wapi?
Akaambia mjinga wewe, nakutaka usiku.
Kwa sababu hakupata maana ya maisha.
Ehe.
Maana ya maisha ni kumtumikia Mungu tu.
Yes. Ehe.
Hatuna kitu kingine hapa.
Yes.
Yes.
Naam. Tukiingia moja kwa moja sasa kwa wanaume.
Sasa kwa wanaume, very good.
Naam.
Yes.
Nikawa najiuliza pale, mbona wanaume mara nyingi wakipatwa na jambo, wamama wako na, of course tunapenda kusema mshene, wanaenda wanakaa mahali wanaongea, wanalia pamoja, lakini wanaume tulifunzwa jikaze kisabuni, na hata mwanaume haifai ulie mbele ya watu.
Yes. Yes. Aha. Wanakabali. Yes. Wanaume. Hapa unalia namna gani?
Unalia kwa choo huko, kwa bafu, kiofisa.
Unalia kiofisa. Kiofisa. Unalia kutoka ndani.
Ndani.
Sasa ile kitu huwa inafanyika ni ukiangalia kwa vile Mungu ametuumba kwa mwili yetu.
Yes.
Kitu ya kwanza ukisoma kitu inaitwa stress, yani kwa mpangilio ya vile tunapambana na msongo wa mawazo vile.
Msongo wa mawazo ile.
Ukiangalia kwa kuna kitu kwa kisaikolojia tunaitanga hormone. Na hata hormone wewe unajua kidogo.
Yes.
Ulisoma biology, umesema tayari Kwa hivyo kwa biology tuko na hormones.
Nilisoma kidogo.
Hii kuna ile hormone ambaye wanawake with due respect wakiwa na periods na wakipata mtoto wako nayo.
Yes. Yes.
Sisi hapa hatupatagi watoto. Kwa hivyo hatuna.
Sisi ni wanaume.
Disadvantage yani sisi ni wanaume. Kwa hivyo ya pili kile kitu tuko nayo, tuko na testosterone. Na testosterone ile kitu yake iko na bidii sana. Ndio unaonanga ndio tunasemanga masculinity. Kwa hivyo sana, yes, kwa hivyo kitu ya pili na maana sana ni wanawake vile maumbile yao wanapenda wakiwa na tatizo wanazungumza. Kama mama ako na shida hata na bwana yake, atakwambia mara moja. Hata wasichana marafiki yako akiwa hivi na shida, tafika hapa kwa anaanza kulia. Nakwambia niko na shida na bwana yangu, ama amenichapa ama sijapata mtoto, with due respect. But kwa kisaikolojia tunazungumzanga hata vitu wanawake wanaweza kuzungumzia. Lakini sasa tuseme ni mwanaume. Mwanaume hata na kuna wengine hata wanachapwa na bibi with due respect. Na siku hizi tumeanza kusema ukweli. Kwa sababu
Angalau siku hizi.
mwanaume hata akichapwa na bibi yake hawezi akasema alichapwa na bibi. Unamkuta ndiye huyo. Unamuuliza ni nini uso? Anakwambia unaona ile ajali ilitokea pale Naivasha. Nilikuwa kwa hiyo gari. Ama ni mbwa. Sijui ni nini, sijui.
Niliteleza.
Ni sasa nikaanguka. Kwa sababu hataki hasa kufungua roho yake.
Hiyo ni wisdom mama.
Hiyo sio wisdom.
Ni uongo.
Hiyo ni kujidanganya. Kwa sababu sasa hapo ndio unaona wanaume tunaanza na matatizo. Na hapo ndio tunakosa maana ya maisha. Kwa sababu maana ya maisha sio kukimbia. Na ndio nilikuanzia na story ya Nicodemus. Nilikuwa nafikiri utakumbuka Nicodemus alikuwa mwanaume.
Yeah.
Hakutaka kuonekana.
Alijificha.
Alijificha. Kwa sababu kwani? Kwa sababu sisi wanaume kutoka hapo hata tukiwa na shida hasa hatutaki kuonekana ni kama tuko na shida.
Yes.
Na sana tunajifungia.
Yes.
Wakati wa COVID nilikuwa sana sana kwa redio.
Yes.
Na kama kuna siku nimewahi kupigwa simu na kuandikiwa text na wanaume ni hizo siku. Kwa sababu mwanaume yako nyumbani amefutwa kazi.
Na alikuwa amezoea kaa nje.
Ama kazi imesimama. Amezoea marafiki.
Marafiki mkutani.
Marafiki na kukutana.
Hoteli na basi zilifungwa.
Boys day out.
Yes.
Boys day out. Akitoka Friday anakaa Saturday, ana Sunday na anakurudi Monday. Hao si wa Kristo, kwa sababu niseme ukweli.
Yes, yes. Naam.
Sababu hakuna Mkristo anapotea siku hizo zote. Sasa kasi wakati wa COVID kasi ikaendelea kama imesimama inakoma.
Ikasimama.
Kwa hivyo sasa lazima tena arudi kwa nyumba. Na wakati tulikuwa kwa COVID wale watu waliumia sana with due respect, sababu ya kwa nyumba walikuwa wanaume.
Yes.
Wanaume walikuwa wananipigia simu wananiambia nimekaa hapa nyumbani watoto wamemaliza mkate mzima. Sasa naona wananiangalia nikanunua mkate ingine.
Yuko stress.
Namuuliza sasa wewe umewahi kujua watoto wanakulaga mkate mbili? Wanawake, ladies never used to call.
Wanawake wanasema watoto wamezoea kukula mkate mbili. Ukimwambia bwana yangu hivyo anasema hao watoto kila mtu apewe slice moja moja hapo.
Na wana grow.
Na wanakuru.
Yeah.
Haiwezekani. Kwa hivyo unaona hii kukosa kuzungumza ndio inaanza kuleta matatizo ya kiakili. Kwa sababu tunachukua hiyo mawazo tunaijaa kwa akili.
Mhm.
Na tunaona kwa hakika wanaume, ukiuliza wanaume wengi watakwambia wanaume wako na matatizo mengi sana.
Mhm. Mhm.
Kwa ukweli nakubaliana na hiyo.
Mhm.
Hakuna mtu ana matatizo.
Ehe.
Na mimi nitakwambia ukweli, wanawake, wanaume wako na matatizo.
Mhm.
Tofauti ni vile anajadiliana naye na vile anatafuta suluhu.
Yes. Ehe.
Unaona? Sasa kwanza tuende pole pole hapo. Sasa utaona, nataka uione vizuri.
Yes.
Wanawake wakiwa na matatizo, hata mwanamke kama hana pesa ya kwenda kazini, atatafuta na atapigia rafiki yake.
Mhm. Yeah.
Sisi wanaume tutaanza kukaa hapo kujiuliza nitafanya nini?
Jiuliza watanionaje? Ehe.
Mwanamke akifukuzwa kazi ama akikosa kazi atatoka.
Ehe.
By the way, kuna sijui kama nataka, mimi naongeaga na watu sana, nawaambiaga fanya kasafi kidogo.
Ehe.
Enda hapo kwenu pahali unakaa, utakuta mama anafanya saruni ama kazi ya nyumba na amesomesha watoto.
Ehe.
Yes, ni kweli.
Ni kazi hata fua nguo.
Hata kufua nguo na amesomesha watoto mpaka university.
Anafulia tu watu. Ehe.
Yes, kuna mama saruni moja namwambiaga nimwandike story yake kwa magazini yangu.
Mhm. Mhm.
Huyo mama ako na saruni na amesomesha watoto wawili sasa kwa university.
Hivyo tu ukimwona hivyo unaona anakaa hustler.
Na saruni anaamkanga, saruni yake iko hapa mbele na hapa nyuma ndio anakaa.
Ehe. Yes. Ehe.
Anatengeneza wa mama nywele, hata ukimuita kwake. Na amesomesha watoto wawili mpaka university. Mimi huwa namwangalia hivi namwambia, mimi bidii yako naipenda.
Ehe.
Sasa sisi wanaume, sasa turudi pale tulianza.
Mhm.
Sisi boy child, kitu ya kwanza tunafikiria pesa ni ile mingi.
Yes. Ehe. Ehe.
Milioni 2.
Yes.
Ukitaka kazi kama wewe ukikuja hapo ukaambiwa mshahara unasema, ai, hamjafikisha milioni 1.
Ehe. Hiyo ni kidogo.
Hiyo ni kidogo.
Nataka kupigana na compare na salary ya president.
I like that.
Ehe. Ehe.
Sakaja, governor.
Eh. Eh.
Ama CS.
Ehe.
Unasema sasa ma CS analipa hii pesa wewe na wewe nipe hii pesa. Lakini already atachukua. By the way, kitu kingine huwa naambia watu, enda kwa payroll hivi ya wanawake na wanaume.
Mm.
Utakuta already analipa mshahara yako. Ako na gari, ako na watoto wawili na analipanga house girl. Na hana deni.
Na nile mshahara yako.
Ile yako, wewe yako.
Wewe mwenyewe unaona ni kidogo.
Wewe mwenyewe hata unalia. Na ni kwa nini?
Eh.
Ni kwa sababu ya kujipanga. Na ni kwa nini? Kwa sababu wanawake huzungumza. Huzungumza. Wanapata kama ni groupings, anaanza kama ni groupings, wakishikana wanawake wawili watatu, wawili watatu wa familia, wanashikana vizuri.
Eh. Yes.
Lakini sisi wanaume tukishikana kidogo, kwanza tuende maneno ya pesa.
Eh. Eh.
Kitu ya kwanza ukipata karoni, kama sasa leo sasa upewe karoni ya 200,000.
Eh.
Kitu ya kwanza ni kurudia mwili shukurani.
Eh, mwambie mwili asante. Choma kilo 3.
Choma kilo 3. Unamwambia shukurani.
Eh.
Poa, unajipata kidogo ndio mwili ipoe.
Nijipate kidogo. Eh. Eh.
Sasa kwa hiyo 200,000, 20,000 ni yako.
Eh. Kuharibu.
Hata si ya kutithe.
Eh.
Hapana.
Ni ya kuharibu.
Wanaume hatukumbuka kitithe.
Eh.
Kurudishia mwili shukurani.
Asa kujispoil. Eh.
Kuipea, nasikia tena kuipea pole. Sababu imeumia sana.
Imefanya kazi.
Sasa unaona, sasa kutoka, I mean from the beginning. Sijui kama unaona, we start on the wrong footing.
Mhm.
Kuna kitu moja na huwa nafanya sana, hizi trainings za retirement.
Ehe. Yes.
Na a lot of research imefanywa. Na nataka ustuke siku moja ukienda nyumbani kama December, si December imekaribia.
Ehe. Ndio hii next month.
Nataka uchukue tu karatasi uende nyumbani uanze kutafuta wanaume na wanawake wamefanya kazi.
Eh. Wale walikuwa employed.
Wale walikuwa usiulize mtu, uanze kufanya research hivi. Ni nani ame retire? Yani
Amestaafu ama amefikia miaka.
amestaafu.
Yes.
Asante, amestaafu.
Ehe.
Alafu amebaki.
Ehe.
Utakuta watu sana sana wale wamebaki ambaye wamestaafu ni walimu na mapastors na our chiefs. Ukikuta watu wanakuwaga wakubwa sana sana sana, hawafikishangi miaka 70, 70, 80.
Ehe.
Akifikisha 80 sana sana amejaribu sana.
Na ni kwa nini?
Na tena uangalie wanaume.
Ehe.
By the way, unajua kitu, Do you know the lifespan, the lifespan ya ulimwengu sahii iko 75.
Yes. Ehe. Ehe.
75.
So ka bonus ka 5 peke yake after 7.
Ulimwengu wanawake wako 79, wanaume wako 70.
Ehe.
So average ndio inakuja 75.
Ehe.
Kwa Kenya tuko 69. Sababu sisi ni developing countries.
Ehe.
Kwa sababu tuko na mashida hapa na pale ya maji, ya dawa, ya kiafya na hewa na ushuru.
Ehe. Kila kitu na hewa chafu. Hapo sana sana.
Hapo hatujasema tusifungue studio.
Hakuna mtu.
Kuna mtu
Sijasikia kitu.
lakini ushuru ni kali. Sasa sisi tuko 69.5.
Ehe.
Wanawake wako 73, wanaume wako 65. Naona mpira umestuka.
Ehe.
Everywhere in the world women outlive men.
Yes. Kwa sababu ya hiyo kuongea kwao ama
Vitu mingi. Kitu ya kwanza ni afya.
ehe.
Afya ya, by the way, unajua mimi naongeaga vitu watu wanastuka.
Ehe.
Umewahi kwenda kwa hospitali ukajua kasichana kakizaliwa kakua kama kako na miezi 7 8.
Ehe. Ehe.
Uulize ile gynecologist 7 8 kata survive.
Yes. Ehe. Yaani hajafikisha miezi 9.
Mwanaume ni gumu sana.
Haya. Sijajua hiyo.
Hakuna watu hawajuagi. You just talk to us a gynecologist atakwambia.
Ehe.
Wanaume tunakuanga na mashida mingi sana. Wale watu kuanzia kuzaliwa, unaona kitu inaitwa pressure, blood pressure.
Hata kuanzia kuzaliwa. Ehe. Yes.
Sisi ni watu wa blood pressure. Unaona kitu inaitwa heart attack.
Ehe. Wanaume wengi.
Kwa sababu sisi hasa we don't manage, hasa hatuendelei vyema na mashida yetu. Ndio unaona tutumia sana wewe na deni. Eda kwa payroll na edaga organizations nilikuwa nakwambia maneno ya kustaafu. Sasa eda uangalie kwa anywhere from Japan, America, unataka nani, South Africa, Garissa, Pokomo, to Luo, to Luhya, anywhere.
Ehe. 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 Ehe.
Women outlive men. Hiyo naona hiyo inakushtua kwa sababu unasema unatembea kwa kijiji ukaona by the way it is true.
Naangalia pale. Eh. Eh, natembea kwa akili sasa kwa kijiji.
Sasa unaenda hiyo nyumba mwana women outlive us.
Eh. Na si unasikia kuna that's why jina widow inatumika sana kuliko widower.
Yes. Widwa.
Ehe.
Yes. Yes, kwa sababu sisi wanaume we unaona hii mawazo yetu.
Ehe.
Mawazo, sababu ulikuwa unasema leo tuongee juu ya akili sana na sio afya ya kiakili.
Ehe. Ehe.
Hii mawazo yetu haitusaidiagi.
Yes.
Hii mawazo yetu haitusaidiagi. Tulisema mara ya tatu, hii mawazo yetu haitusaidiagi kwa sababu tukianzia kutoka kwa payslip, salary yetu, mawazo yetu ya kiakili, hapo ndio tunaanzia
Yaani hapo ndio vitu vinasumbua wanaume. Aha.
kupea mwili pole. Ukichukua loan hujipangi vile utalipa.
Vile utalipa.
Wakati loan imeisha, saa hiyo ndio unaanza kufikiria kustaafu. Na hapo ndio nataka, najua naona unataka kusikia sana.
Ehe. Yes.
Kwa sababu gani? Hii Nairobi inakuwaga na wasichana watatu. Sijui kama unawajua majina. Kuna mmoja anaitwa Amina, kuna mwingine anaitwa Wanjiku, na kuna mwingine anaitwa Mweni.
Eh.
Usijali sababu wewe ni Mkristo hujawahi kuwajua.
Ehe.
Amina, Wanjiku na Mweni.
Ehe.
Hao wasichana huwa wamesema hii Nairobi hakuna pesa inatoka.
Ehe.
Ndio unaona wanakutembea wanakutembeanga na kama uko na bahati mbaya Atieno.
Amina, Wanjiku na Mweni. Ehe. Ehe.
Wanakutembezaga mpaka Limuru, Ngong, Kitengela, Isinya, Thika Road.
Ehe. Mhm. Ehe.
Sasa umeanza kunielewa.
Najaribu.
Wakikuletea pesa hivyo usiku, usiku mzima kama umeajiriwa, hakuna pahali unapeleka hiyo pesa.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo wakati unafikisha umri wa kustaafu, ndio unaanza kujua umekuwa kuna maisha Nairobi.
Ehe.
Hata kanisa uendage na bibi ulimsahau.
Ulimwacha kwa ushago.
Yes. Kwa sababu huzungumzangi na watu.
Ehe. Ehe.
Waulizi maisha yangu itaenda namna gani?
Mhm.
Maisha yangu ya baadaye itakuwa namna gani?
Yes.
Kwa hivyo wakati unastaafu, ukienda nyumbani, unakuta bibi yako hapo anakuangalia hivi, anashindwa, huyu mtu hata hakujui. Mkianza kwenda naye kwa kanisa, watu wote wanamsalimia.
Mhm.
Wewe hakusalimii. Sababu hakujui. Kwa hivyo maisha yako inaanza kukua gumu.
Mhm.
Kwa sababu hukuwa unazungumza na watu. Hata saa hii huzungumzi na watu, huingiliani na watu.
Wanaume tuko na shida, tuko na unabaki tu.
Unabaki tu.
Kuna mashida mingi tunajipe. Na tena hata tukiwa na mawazo, kama tuseme tumepoteza mtu tunapenda. Na hiyo ni kitu napenda kuambia wanaume sana.
Yes.
Kitu ya kwanza tukiona mama amepoteza bibi ama mtoto ama kila kitu. Kwa sababu wanaume wale wamepoteza mtoto, with due respect. Kitu ya kwanza yake hawezi hata anataka kuonekana akilia. Vile tulikuwa tunazungumza kabla hata mwanaume hali.
Wanaume hali.
Kitu ya kwanza kulia ni emotions. Na mimi wanaambia wanaume, kama hutaki kuonekana ukilia, tulia tu chini, ukae peke yako, usikalie kiti na usikuwe na grass inaweza kavunjika. Chukua kamaji kama ni ka plastic kama ile uko naye, unaweza hata kukaa chini kwa carpet, ama kama una carpet chini kwa floor, na usifunge mlango tena, ndio usijiumize.
Yes.
Na ndio hata ukikuwa overwhelmed ama pengine ukifaint, mtu anaweza kukusaidia. Kaa chini kidogo, tafuta ile hiyo kitu inakusumbua kwa kiakili, kwa kiroho. Na unaweza kalia pole pole tu. Hiyo ni kitu moja unaweza peke yako.
Peke yako.
Kama hutaki kulia hivyo sababu hutaki kuonekana, enda kwa mchungaji. Na kama yeye ni mwanaume hutaki kwenda kwa mchungaji mwanamke, enda kwa mchungaji mwanaume.
Mwanaume wenzako.
Mwanaume mwenzako.
Mwaga roho yako pale.
Toa roho yako, mwaga hapo. Lakini usitulie na hii mawazo. Usitulie na hii mawazo. Kwa nini hii mawazo ni baya? Sababu hapo ndio najua ndio nataka kusikia sana.
Yes.
Hii mawazo, kuna vitu tumesema high blood pressure, heart attack na masogo ya kiakili.
Maalsas pia na kadhalika.
Very good.
Yes.
Yes, hapo ndio inaanza. Kwa sababu umebeba mzigo na hii mzigo ni mzito. Lakini mzigo ni ya nini?
Yes.
Kama kuna hata wanaume hawezi akazungumza na bibi yake akiwa na shida. Ni kweli watoto wamefukuzwa shule, ni kweli sasa tuko na kwa hali mbaya ya kifedha.
Yes.
Sasa nilikuwa nasikiza news, nasikia sijui petroli itafikisha 300.
300.
Lakini sasa
Mpaka unashtuka na haijafika.
na tena hata hutaki kuzungumza na wanaume wenzako. Kuna wanaume, mimi huwa naenda kwa groups hivi, tunakaa na wanaume. Na wanafurahia sana, wanasema hii ni mara yetu ya kwanza kuzungumza. Tunazungumza na waambia basi tuzungumze juu ya petroli. Unaweza ukafanya nini? Kitu ya kwanza unajua sisi wanaume tena ile kukosa kuongea tunajipenda sana. Wewe unaingia kwa Prado yangu, mimi naingia kwa Prado yangu. Yako wewe unaingia kwa yako yangu.
Yes. Kila mtu na yake.
Alafu tunaenda Nyeri. Kufanya nini tukiwa watu wanne? Si tuingie kwa gari moja tuchangie petroli.
Tuweke pamoja, twende pamoja.
Yes. Twende pamoja.
Tukipiga story.
Tukipiga story. Hiyo iko na suluhu gani? Hakuna mmoja wetu atatumia pesa mingi vile angetumia. Unaona? Kitu ya pili, tukienda hapo tunaanza kuzungumza kati yetu. Ni matatizo gani uko naye? Mimi niko na matatizo ya school fees.
Yes.
Wewe naona kwanza ni kijana mdogo huko na CBC.
Ndio hiyo CBC.
CBC.
Na KPSEA.
Na siku hizi umejua mtu mwingine anaitwa Parent Association.
Ndio hiyo.
Umejua naye?
Namjua.
Huyo ndio mkubwa huyo. Akisema mtoto na mwalimu.
Yes.
Na unajua mwalimu akimwambia mtoto tunaenda safari ya Nairobi National Park,
Anakuja anasema lazima twende.
lazima twende. Alafu kuna kitu kingine sijui kama umewahi kujua. Na usiende kuuliza mtu hii swali, hata wale wanasikiza.
Yes.
Kama mwalimu mkuu akienda akiambiwa safari ni 500. Kitu ya kwanza anaweka 100 yake. Kwa hivyo akiambia mwalimu anamwambia ni 600. Naye mwalimu akienda kumwambia mtoto anaongeza 100 yake moja. Anamwambia mtoto ni 700.
700.
Naye mtoto anajipea pocket money ya 100 ya kununua ice cream. 800.
800.
Anakuja anaambia bibi. Bibi yako mama.
Mama. Yes.
Akiambia mama anamwambia
800.
naye mama anaongeza 200 yake. Kwa hivyo unaitishwa 1000.
Anasema so kitamifika kwako kuna hapa katikati.
Eri wangu, eri Mungu wangu. Na usiende kulipa hiyo pesa shule, kwa sababu ukienda kulipa mwalimu mkuu unajua utalipa 600.
Kwa hivyo patia mama ndio iende shares ziende.
Kwa hivyo na ujue hao watu ukiwachenga utajua hujui.
Kwa hivyo inabidi utitu.
Hao wanaitwa stakeholders. Na ni watu wa maana sana. Hao ndio wanakuweka bidii. Kwa hivyo ukiwaruka utajua hujui.
Ukiwaruka utajua hujui.
Kwa hivyo sasa ukiwa mwanaume ukaanza kuongea na wanaume wengine, unaanza kujua matatizo yetu inatokana saa ingine na kifedha. Kwa hivyo unaanza kujipanga. Tumerudi kwa Nicodemus ule tulianza na yeye. Ndio unaona Nicodemus alijipanga. Aliona maisha ni gumu, akaenda kwa Yesu pole pole usiku. Na
Kwa hivyo mambo husumbua wanaume sana ni pesa.
pesa na kukosa kujipanga.
Yes, kwa sababu tuzungumzi. Akizungumza ndio unaanza kuzungumza sasa, unaanza kuona wacha nijipange. Unaanza kujipanga. Wacha nizungumze na wanaume wengine.
Yes.
Mnafanyaga namna gani? Kama sasa sisi tukienda kwa kulipa karo ya shule, unalipa pole pole. Unaenda unazungumza na mwalimu, unamwambia karo ni hivi, nitakuwa nalipa hivi mwezi mmoja, mwezi mbili, mwezi ya tatu. Namaliza. Nalipa nusu.
Sio lazima malize yote mara moja.
Kama huwezi. Kama huwezi. Unaona? Kwa hivyo sasa unaanza kupata mawazo. Unaanza kupata watu wa kuzungumza naye. Kwa hivyo roho yako inatulia.
Yes.
Tunaenda kitu ya pili, ile ambayo ingine huwa wanaume. Drug and substance of abuse. Alcohol.
Yes.
Unajua kuna kitu siku hizi tunaita AAD, alcoholic disorder. Kila saa pombe.
Alcoholic disorder.
Yes. And it's a disorder. Hii maneno ya kukunywa pombe si with due respect, mtu asikuwe anakuambia ati ni kitu ya kawaida.
Ati nakunywa nitoe stress.
Hiyo ni ugonjwa.
Unasema natoa stress.
Kukunywa pombe na kukunywa dawa za kulevya ni ugonjwa. Kukuwa depressed ni ugonjwa. Ni ugonjwa kama ingine. Kwa kila saa kufikiria mtu ajitoe uhai kwa bahati mbaya, hiyo sio kitu ya kawaida, hiyo ni ugonjwa.
Yes.
Na sote zinakuwa na nani?
Wanaume.
Wanaume. Kwa nini? Kwa sababu ya matatizo. Na matatizo yengine ni ya kujitafutia.
Yes.
Sasa tukasema kama sasa tuko Christmas, tunaendelea Christmas.
Yes. Yes.
Saa hii ukiangalia ukienda kwa organization saa hii utakuta wanaume wengi sana wanachukua loans. Anachukua loans ya kufanya nini? Na tuko hapa kwa redio na tunazungumza. Anachukua na tunasikiza, anachukua loan ya kufanya nini?
Na tunasikiza wanaume, tunasikiza.
Kwanza tujipange kwanza. Kitu ya kwanza saa hii unalipa. Kitu ya kwanza kama una nyumba, kitu ya kwanza unalipa rent ya November, December na January.
Rent.
Oh yes, nasembianga watu hivyo wanacheka. Kwa sababu January hutakuwa na kitu ya pili unalipa tokens. Kitu ya tatu unalipa maji.
Maji.
Kitu ya nne unalipa karo mpaka ya January. Kwa nini? Sasa unachukua loan. Na nikwambie na nikuonyesha, nitakuonyesha kitu ya maana sana. Kama msaikolojia nitakwambia ukiangalia suicide kujitoa uhai.
Yes. Yes.
Unajua umewahi kujua suicide inakuanga sana sana wakati mgani? Inakuanga March, inakuanga na peak March, April is the highest.
Kuna peak.
Alafu May. Kwa nini? Nitakuonyesha sasa hii. Sasa hii tuko sasa hii November sasa hii.
Yes.
Watu wanachukua loan. Tukae tu hivi tu, umesema kama wanaume tukue tunazungumza. Swali dogo tu. Unachukua loan ya kufanya nini?
Yes.
Ya kukula sikukuu. Okay? Na sikukuu ni mzuri kukula.
Haya.
Unaenda, sasa hii unatoka hapa unaniambia daktari mimi ni sikukuu.
Wacha tu happen.
Acha ku happen. Unaenda pale Moyafeni unajitunga, unarudishia mwili shukurani.
Shukrani.
Na suti ya 30,000. Na ni mzuri kama unaweza ka afford.
Yes.
Na ni ya maana.
Yes.
Alafu January unaanza kulia. Unalia nini?
Na hiyo suti iko kwa nyumba.
Yes. So saa hii very good.
Hatuwezi uzia mtu.
Saa hii ni kujipanga. Unataka kwenda likizo ama kupumzika.
Yes.
Unataka kwenda kupumzika Mombasa.
Nataka kwenda Mombasa.
Enda pahali you can afford. Hapa ndio wanaume ukosa kuzungumza. Go where you can afford. You can afford to go to Italy?
Go.
Tick. Malaysia? Tick. Mombasa. Kwanza anzia hapo. Pili, mahitaji yako ni gani? Watoto wanataka, bibi anataka. Can you manage? Be careful. Any loan yoyote, pesa yote ya kukopa ambaye ni ya matumizi ni baya.
Hey. Hatari.
Kumbe hata mimi nimeona wewe tayari umeka.
Hiyo ni hatari.
Unajua na kuangalia naona kichwa umeweza umeshaanza kukataa kabla sijamaliza.
Unajua wewe ni mwana saikolojia, so unaniangalia mpaka side.
Na kuona tayari hujafurahia maneno. Pesa yote ya kutumia na umeenda kukopa kwa kuweka kwa tumbo, chunga sana.
Hiyo hapana. Ya kuweka tumbo. Hatari.
Hapo ndio wanaume huwa tunakosa.
Lakini unajua daktari, majaribu imejaa kwa hii barabara.
Na tena kuzungumza.
Wanasema wametuandikia hapo, oh, pata loan in 24 hours.
Yes. Yes.
Wametuandikia all over.
Let me tell you with due respect.
Ati uko na logbook.
Umezungumza kitu ya maana sana. Tumezungumzia juu ya kujitoa uhai na depression, msongo wa mawazo.
Yes.
Na by the way kuna kitu umesema ya maana sana, ya maana zaidi. Kila pahali mtu anakupea loan, ni kweli, anakupea mkopo.
Ni kweli. Na sasa nataka uniambie wanaume tunakosea wapi? Kila mtu anakupea mkopo. Very good. Utalipa namna gani na utalipa lini? Kwa nini unanyamaza unastuka? Yes, very good. Unajua with due respect, na hii ni kitu nimeambia hata radios na TVs.
Yes. Yeah.
Wacha tuzungumzie vijana. Umepewa mkopo. Sawa.
In 24 hours.
Hatujakataa.
Kulipa sijui ni how many hours.
Utalipa lini na nini? Utalipa lini na nini? Let us, unajua tuna promote in psychology, tuna promote kitu kinaitwa decision making, critical thinking, problem solving.
Yes.
Rudisha hiyo swali na Kiswahili sanifu. Utalipa hii pesa lini na nini?
Na nini?
Unaona?
Yes.
Kwa sababu hapa ndio msongo ya mawazo inaingilia.
Maana utalipa aje? Uko na source ya kulipa.
Utalipa namna gani? Umechukua.
Na umeangalia interest utalipa.
Na umechukua haraka sana.
Na interest utalipa unajua.
Very good. Na interest.
Yes.
Aha, sasa unazungumza hapo. Na ndio unaona hii swali tunauliza saa hii November, December.
Yes.
Last year nilijaribu sana kwenda kwa radio November, December. Na I received so many texts za watu wakiniambia kama kuna mtu ambaye kuwasaidia ni mimi.
Yes.
Kwa sababu mtu alikuwa anaenda anachukua loan hivi, kuna organization moja nilienda kuwape talk just before Christmas. Wakati nilizungumza hivyo, tunazungumza na hiyo hivi, wakati tulimalizia 10 of the people waliniandikia tu text wakasema hatutaki kuzungumza na yeye. Unakuta mtu amejipanga na hiyo pesa, amekaa chini, ameenda amerudisha. Because unaenda kukula hii pesa. Unakula, utakula nini January? Na juu unaona January ukifika kwa plot, sijui kama umewahi kunotice kwa plot, unasikia tokens zinalia tin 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 tin.
Yes. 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 Yes.
Huna token, huna stima, huna credit ya simu, huna pesa ya kwenda kazini.
Aha. Hata fair.
Hata fare, sababu ulikula pesa November, January, kwa sababu ni wakati wa sherehe. Sherehe ni nini?
Na ni siku moja. Na ni Christmas tu. Christmas tu.
Tumerudi wakati shida ya vijana. Kwa sababu sisi vijana wanaume hatutaki kuzungumza. Chunga, angalia wamama. Na nataka ukae siku moja na wamama uzungumze tu kama wakati wa Christmas. Utasikia akikwambia mimi nimeangalia ule mtoto wako mdogo, nimeona huyo hana viatu, huyo ndiye nanunulia viatu. Na ule mwingine nimeona hana nguo, huyo ndiye nanunulia.
Na ndio nguo.
Nimejipanga safari watoto, na nilikuwa Christmas 25th hapa, nini, nilipitia hapa Uhuru Park nikienda nyumbani.
Yes. Unajua ushago kwako si mbali.
Si bali. Nitaleta mtoto hapo aswing hivi hivi, nimnunulie ice cream, turudi nyumbani. Unajipanga. Na hii ndio mazungumzo tunatakiwa kufanya na wanaume. Lazima hivyo tunazungumza, lazima kila mtu achukue mawazo. Kwa nini? The other day nilienda kuongea kwa na vijana kwa Twitter hado.
Yes.
Sasa tukazungumza na vijana nikasema leo na hata bibi yangu alikuwa amekaa hapo. Nikamwambia leo nataka ukae hapa usikize vijana. Vijana wakazungumza akasema hakuna mtu na understand. Kuna hii deni nilichukua. Wakaongea, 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 wakamaliza. Wakati mimi nilifika wakati yangu nikauliza wa vijana, wakati ulichukua hii deni, unasema tumekusahau na uko na usongo wa mawazo. Unajua the first thing unakuwa frustrated. Yaani unajua ulichukua loan na uwezi ukalipa na una namna ya kulipa. So you be very good.
Na interest inaongezeka.
Na muda inaendelea.
Yes.
Frustration.
Pressure.
Good man. Hii pressure inaingia kitu inaitwa disappointment. Kwa sababu unajua kwa akili unafika pahali unataka kumaliza deni na deni haiishi.
Inaongezeka.
Inaongezeka. Na kila siku unaamuka hujui utafanya nini. Hiyo ndio inaitwa usongo wa mawazo. That is where depression comes in. Na ndio unaona mtu anafika pahali mpaka unfortunately saa ingine anajifikiria kujitoa uhai. Na nataka tumalizie na hapo sasa.
Yes.
Sasa unaona vile unaniangalia muda imesonga sana.
Mada unaenda. Na kidogo tu kabla tumalizie hapo, kuna mmoja anaitwa Lydia Kavo kutoka Kusikioni, anasema happy new day, pea daktari high 10.
Yes. Yes.
Anasema asante kwa mgeni wetu, we are learning a lot.
Oh, yes.
Leo amegonga ndipo.
Unajua ni kwa nini? Hapo ndio niko nikwambie.
Yes.
Wakati vijana ndio niwauliza, wakati ulikuwa unachukua hii deni, kwanza wewe ni msichana na wewe ni kijana na sisi ni wanaume na wewe tutakubali.
Yes. Yes.
Ukachukua deni, ukapeleka msichana mwingine badala ya bibi yako ama girlfriend yako Mombasa, mpango, mkaenda mkajienjoy, pesa ikaisha.
Mpango, kapeleka mpango. Yes. Ukarudi kwa bibi yako.
Alafu January ndio unanirudia. Wakati ulikuwa huko na raha zako, ulituuliza. Nataka ujibu hiyo.
Ulitunulia chochote?
Huku tukuuliza.
Hukuuliza.
Sasa wakati ulichukua loan, ulifanya nini na yeye? Ulienda town ukajitwanga shati tatu, ukanunua mzinga, na mzinga turuhusu, hii ni ya bibi, ni Biblia kusema studios.
Mkajipa jipara. Yes.
Ukajienjoy. Wakati ulikuwa una na furaha yako,
Kule nje. Ulituuliza?
ulituuliza?
Hapana.
Ulituuliza swali? Usizungumza na sisi. Kwa hivyo wakati huo ulikuwa kwa bidii yako na maisha yako.
Ukiwa na pesa
Sasa wakati maisha imekuwa gumu mpaka ukafutwa kazi.
unatulaumu.
By the way, sasa kuna kitu, wacha nikwambie one joke ndio usome. Vijana wananiambianga, daktari, the sun never sets over the wicked in Nairobi. Ina set in Fasha. Sasa wewe kazi yako ni kuchukua pesa na kwenda Fasha na kujienjoy. Wakati uko na mashida, uko na disappointment, uko na depression, ndio unaanza kutuambia niko na ugonjwa ya msongo wa mawazo.
Yes.
Unaona, we need to tell the young people the truth.
Yes. Yes.
The truth is choices have consequences. Endelea kusoma.
Okay.
Mpaka unastuka.
Wow. Choices have consequences. Na mpendwa msikilizaji, jua kwamba ni introduction tu. Ni introduction tu. Bado hatujaingia ndani. Lydia Kavon anasema, malizia pale akisema we need him to organize a conference for men. Men's conference.
Yes, because they don't want to talk.
Yes.
Why are they, oh, yes, unaona hii kitu ya kurudishia shukurani. Na nimeona nimefurahi vile umeiembrace.
Yes. Yes.
Because hata tukichukua loan 20,000 kurudishia mwili shukurani, unaingia kwa bar. Unaingia kwa bar, kurudi baridi 10,000.
Unachapa mbili tatu baridi.
Hiyo 20,000 ulikuwa unapeleka wapi?
Alafu wengine wanaambia wapewe.
Wapewe. Pesa mingi, pesa ndio mingi, mtu ndio mtu, pesa, mtu ndio moja.
Kumbe ni loan. Pesa ni mingi, mtu limo.
Moja na moja. Na tena kwanza hiyo vijana wananipenda sana, hata mpaka wananiambiaga, daktari, the sun does not set up in Nairobi. It sets up in Fasha.
Vasha.
Fasha, lazima ukuwe Fasha. Ni kweli, ni kweli. Mimi sijakata, it sets up in Fasha. Choices have consequences. Decision making, critical thinking, problem solving.
Yes.
Kwa sababu at the end of it, hii loan umechukua.
Yes.
Na by the way, acha nikwambie ndugu yangu, na ni ya maana, nimetembea organizations mingi sana.
Yes.
Nimekwambia huwa nafanya talks za retirement.
Yes.
Do you know one of the major issues sasa naambiwa? Nikushtue.
Niambie.
Ni wale watu wana retire, wanatoka kazini, wana resign because of debts.
Madeni.
Na ni wanaume.
Na hata I think tutaenda zaidi kwa ajili ya muda na pia hata tuangalie wanaume wana madeni sana.
Kwani umestuka?
Ukienda jela wanaume wamejaa huko sana.
Very good. Of course.
Tutaangalia masuala.
Anywhere, kutoka hapa mpaka China mpaka America.
Lakini ajabu ni population wanaume ni wachache.
Yes, kwa nini? Kwa sababu ya hiyo kitu umeintroduce. Why are we not talking to our men? Sisi tuzungumze.
Aha.
Na tukifika hata kwa kanisa na uko na mapasta wanasikiza.
Yes.
Ita wanaume.
Yes.
Waambie huu ni bibi yako, penda bibi yako. Hii macho kuangalia hapa na pale. Kuwa kama farasi, funga kichwa.
Yes. Angalia mbele.
Angalia, angalia angalia kocha kuangalia kwa.
Acha kuangalia kona zote.
Unaweza kuwa mchungaji mzuri sana.
Oh. Now, msikilizaji, najua kuna wale ambao walikuwa wanatamani maswali na kadhalika. Leo tulikuwa tunafanya tu introduction na Dr. Wango ili tupate kujua hayo zaidi. Tutakuwa naingia kindani zaidi, tupate kujua nini haswa husumbua wanaume. Je, are we created to be that way ama tumepotea? Je, wazungu pia wanakuwa hivyo ama ni sisi wa Afrika tu? Kwa hivyo tutakuwa napata kuingia kindani zaidi Tuesday ijayo. Kwa hivyo make a date with us every Tuesday. Tutakuwa na yeye kwa muda fulani, kwa vile Mungu anaturuhusu, itakuwa vyema. Your parting shot, daktari.
Ni vizuri kuchukua wanaume tuchunge maisha yetu na tena tuongozwe na Mungu na Yesu.
Yes. Tuchunge maisha yetu, tuongoze na
Na tuongozwe na Mungu na Yesu. Sio kujiongoza wenyewe. Hapana, haiwezekani.
Madeni tuache kando. Ukikopa deni si ya kukula.
Tutafute Mungu, yes, na tukitafuta Mungu na tutafute familia.
Aha. Maanisha kuna wale wamesahau familia.
Na amesahau Mungu kwanza.
Wow. Kwa hivyo basi wacha tufike pale daktari. Nashukuru sana. Hata kuna mmoja hapa pia anaongezea sema, we hapo ni kweli loan imemaliza watu wengi. Huyu ni Lucy Nyaga kutoka Dubai. Anatuma kutoka Dubai. Alafu mwingine Dorcas kutoka Masiweta anasema hapo sawa daktari, kusanya wanaume wote uwafunze, wametuua na mzigo. Wanaume. Naona hata kuna mwanaume mwingine ameingia hapa.
Anyway.
Atupashe pia amejiri, anaitwa Elvis Omondi.
Yes. Yes.
Una loan, anasema hana loan.
Analolewa. Tunashukuru Mungu kwake. Mwanaume mwema huyu.
I hope Christmas uendi kutafuta loan. Ingaja wale wanapeana loan, loan si mbaya, lakini ukitumia kwa njia nzuri.
Rudi si baya. Asante.
Yes.
Hapo umenena.
Ehe. Asante daktari.
Asante.
Nashukuru sana.
Thank you.
Tupatane tena Tuesday ijayo sana wakati kama leo.
Asante Bwana Mungu akubariki na awabariki sisi wote.
Naam.